Inua mikono juu. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa siku ya leo tunapoenda kuingia katika fundisho. Ninaomba ukatubariki sisi pamoja na walio nyumbani. Asante kwa wale wote wanatuangalia kwa television wakiwa manyumbani, wale wote wanatuangalia wakiwa East Africa, na wale wote wako nyumbani wanakuja B Center Nairobi. Ninaomba ukawabariki katika hiki chuo cha wana wa manabii ambao ninaenda kufundisha namna ya kutumikia Mungu. Ninaomba Bwana uwepo wako Roho Mtakatifu ukawe hapa. Ninatakasa madhabahu hii kwa damu ya Yesu Kristo, na ninaachilia damu ya Yesu Kristo juu yangu na juu ya kila mmoja hapa. Damu ya Yesu Kristo inene mema. Futa hatia zetu, futa makosa yetu, futa dhambi zetu, pasiwepo na hukumu ya kipepo yoyote juu ya maisha yetu. Asante kwa sababu ya Urejesho Media, asante kwa Urejesho Team, na asante kwa watu ulionipatia kwa ajili ya chuo cha wana wa manabii ambao kinaanza siku ya leo kwa msingi wa neno la Mungu. Ninakuomba katika jina la Yesu, kila mmoja yuko ndani ya nyumba hii ukabadilisha maisha yake, na wale walio nyumbani wanatutazama wakiwa East Africa, Tanzania, Kenya yote, Uganda, wale wako Facebook, YouTube, popote walipo, naachilia damu ya Yesu Kristo, na ni katika jina la Yesu. Mtu mmoja apigie Yesu makofi. Piga makofi ya kueleweka. Ongeza makofi kwa ajili ya watu walio nyumbani. Inua mkono, sema Yesu ni Bwana. Ongea tena. Sema Yesu ni Bwana. Alafu sema amen mara tatu. Amen, amen, amen. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Amen. Tuketi. Mpendwa mtazamaji wetu wa television, wherever you are, naitwa Apostle Dr. Peter Nyaga wa Urejesho Church, na pia ninakuhubiria kutoka hapa studio zetu Urejesho Church. Ninatambulisha upya chuo cha wana wa manabii. Ninafundisha watu kuwa watumishi wa Mungu, na hivyo kama unahitaji kujifundisha, hakuna anda, hatujaweka anda yoyote, kiingilio cha pesa ni bure. Nitakufundisha na utahitimu na utapewa vyeti na utakuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo rasmi chuo chetu kinaanza leo, na leo ni neno la msingi, alafu nitatoa mpangilio hii wiki na pia matangazo mbalimbali namna ya kusoma katika chuo cha wana wa manabii. Chuo cha wana wa manabii kinapatikana hapa Nairobi. Chuo cha wana wa manabii kinapatikana hapa Nairobi, Urejesho Church. Ukiwa uko mahali popote Kenya nzima, unachukua magari pale OTC Nairobi City, unachukua magari ya Kayole, unashuka B Center. Hapa ndio B Center. Ukishuka tu B Center utaona patrician ya Sheri, na hapo utaona jengo hili ambao nipo, na hapo ndipo Mungu ametupatia. Mbeleni ilikuwa ni club, imetumika zaidi ya miaka 10 kwenda 20, lakini kwa neema ya Bwana tumeondoa ile klabu kubwa iliyotingisha Kayole yote na kuweka chuo cha wana wa manabii. Watu walifundishwa uharibifu hapa, sasa watafundishwa neno la Mungu. Kwa hivyo nakaribisha watumishi wa Mungu wanaotamani kutumikia Mungu, waimbaji, washirika wa kawaida na waliookoka na wajaokoka, wote tunawakaribisha kwa chuo cha wana wa manabii. Tumpatie Yesu makofi mazuri. Salimia mtu, mwambie habari yako mwanachuo. Mwambie habari yako mwanachuo. Mwambie hii ni university ya wana wa manabii. Mpatie Yesu makofi mazuri kama umeelewa. Hata kama ukwenda university ndio umeingia sasa. Si ndio eh? Sasa chuo cha wana wa manabii, kabla sijasoma Biblia, ninaanza na sifa za mtu kuwa mwanafunzi wa Yesu. Nataka nifundishe wanafunzi wa Yesu katika chuo hiki. Kila chuo kina wanafunzi waliofundishwa, na chuo hiki ninaanza kuongea sifa 5 za mtu kuwa mwanafunzi wa chuo cha wana wa manabii, na nitafundisha kwa wale wako hapa na walio nyumbani. Chukua daftari lako au kitabu chako uandike. Sifa ya kwanza, Ili uwe mwanafunzi wa Yesu, kuna sifa tano za mwanzo. Siko nyingi, nina sifa zaidi ya 200, lakini leo nitataja tano. Sifa ya kwanza, awepo kwenye mafundisho au kwenye ibada, kwa mkusanyiko au semina wakati wa mafundisho. Sifa ya kwanza ya mwanafunzi ni kuwepo katika mafundisho. Sifa ya kwanza ya mwanafunzi, awepo katika mafundisho. Huwezi ukaitwa mwanafunzi wa chuo na hujasoma. Kwa hivyo sifa ya kwanza ni ukubali kufundishwa. Kufundishwa maana yake kuelekeshwa. Lazima ukubali kuwepo katika mafundisho. Kwa mfano, tukisema kwa wiki tutasoma siku tatu, ni lazima kwa gharama yoyote hizo siku tatu uwepo kwa mafundisho. Na ukiwepo katika mafundisho, wewe umehitimu kuwa mwanafunzi wa chuo. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, unapaswa kuwa mjasiri na hodari na mtu mwenye bidii. Ili uwe mwanafunzi bora, ni lazima uwe mjasiri. Mimi ni mjasiri, nataka kutumikia Mungu. Siogopi mapepo, siogopi majini, siogopi wachawi. Kwa sababu unapokuwa askari ni lazima ujue utakutana na majambazi. Kwa hivyo askari anakuwa yuko mjasiri, haogopi chochote, yuko tayari kufia vitani, yuko tayari kupigana usiku, yuko tayari kulinda na mali za watu. Hivyo hivyo ukiwa mtenda kazi ni lazima uwe mjasiri kulinda mali za watu na kulinda mali za Mungu. Kwa hivyo lazima uwe mjasiri, uwe hodari na uwe na bidii. Ukitaka kufanikiwa ni lazima uwe na bidii. Uwe na bidii za kuja mafundisho. Uwe na bidii. Tukitangaza tunafunga, uwe na bidii ya kufunga. Tukitangaza tunaenda kuhubiri, uwe na bidii ya kwenda. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu wanakuwa na bidii, wanakuwa na bidii. Kwa hivyo katika chuo hiki, kwa wale mnaniangalia ukiwa nyumbani, unatakiwa uwe na bidii ya kutumikia Mungu. Sifa ya tatu, uwe na upendo na ukarimu kwa mtu yoyote tutakayeenda kumhudumia. Lazima uwe na upendo. Ukiwa mtumishi ni lazima uonyeshe upendo kwa watu wengine. Mungu ni pendo na Mungu anapenda watu. Kwa hivyo sasa, unapoandaliwa kuwa mtumishi wa Mungu, ni lazima uwe na upendo. Upende watu. Unapokaribisha watu mlangoni, unapoongea na watu, uongee na wao na upendo. Mtaani, nyumbani kwako, kwa taifa lako, uwe na upendo. Inua mkono sema, nitakuwa na upendo na ukarimu kwa watu wote. Unakuwa na ukarimu, unakuwa ni mkaribishaji, unakuwa ni mtu ambaye unapenda watu wote. Namba 4, uwe umejiweka wakfu, kujitoa katika majukumu ya kumtumikia Mungu. Ni lazima uwe umejiweka wakfu. Kujiweka wakfu maana yake ni kujitenga. Unajitenga kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unajitenga, unawekwa wakfu, unatengwa. Unasema kuanzia leo mimi nimetengwa kwa ajili ya kazi fulani. Unatengwa. Kwa hivyo umekuja hapa nikufundishe ili ujiweke wakfu ya kwamba niko tayari wakati kunanyesha mvua, wakati ya kunyeshi, niko tayari kutumikia Mungu. Namba 5, uwe mwenye ufanisi kufanya kazi mpaka ifanikiwe. Usikate tamaa. Mwanafunzi yoyote hapaswi kukata tamaa. Unatakiwa uondoe mashaka. Unatakiwa ufanye kazi mpaka ifanikiwe. Ukianzisha kitu lazima uhakikishe kimefanikiwa. Hizi ni sifa tano.
Nataka urudie nyuma yangu sifa ya kwanza. Sema sifa ya kwanza, niwe kwenye mafundisho. Geukia mtu mwambie sifa ya kwanza ni lazima ufundishwe. Sema amen mara tatu. Mwambie sifa ya pili, uwe mjasiri, hodari na mwenye bidii. Haleluya. Hiyo ni sifa ya ngapi? Ya pili, uwe mjasiri na mtu ana bidii. Usiwe mtu mdhaifu, uwe na bidii, uamuke kwa bidii, ulale kwa muda. Mwanadamu anataka kulala masaa 3, 4, 5. Wewe hutakiwi kulala, ulale tena masaa 7, masaa 10. Hiyo ni roho ya uvivu. Sema nakataa uvivu. Mwanafunzi ni lazima hawe anatambua majira. Usije kama mafundisho ni saa 4, haupaswi kutoka kwa nyumba saa 4. Unatakiwa utoke kwa nyumba saa 2 ili saa 3 umefika kituo cha mafundisho na kusaidia kazi, kwa sababu hakuna mtu atakayefanya kazi zile unasiona hapa, ni wewe. Kwa hivyo mwanafunzi mara zote ni lazima hawe wa kwanza, utangulie watu wengine, uwepo. Kwa hivyo ni lazima uwe mjasiri, ni lazima uwe hodari, ni lazima uwe na bidii. Na sifa ya tatu nimesema uwe na upendo, uwe na ukarimu kwa wageni, kwa watu wote watakaokuja nyumba hii, uwe na ukarimu na wao, waonyeshe upendo. Ingine ya nne nikasema uwe umewekwa wakfu au umejitoa, umejiweka wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na ingine ya tano kwa leo nimesema uwe na ufanisi, utamani chochote unakifanya ni mpaka kifanikiwe. Hakuna kukata tamaa, hakuna kuishia njiani. Umeamua leo. Yesu alifundisha watu 12 kwa muda mrefu sana. Wanafunzi ni tofauti na makutano. Mkesha ni makutano, lakini saizi sio mkesha, ni wanafunzi. Tukipitisha gari, tutangaze kwa TV, tupige kampeni, makutano inafurika. Lakini wanafunzi ni wachache. Walioitwa ni wengi, lakini waliochaguliwa ni wachache. Wanafunzi hawakui wengi, lakini wanafundishwa, wanakuwa imara. Kanisa la Kristo lipo mpaka leo kwa sababu Yesu alitoa muda wake kufundisha wanafunzi 12, na hiyo kanisa la Yesu limekaa zaidi ya miaka 2000 na liko imara na tunaliendeleza kwa sababu ya wanafunzi 12. Kwa hivyo kile na kufundisha sasa kitasababisha miaka 2000 inayokuja tukiwa na sisi hatuko duniani, kama Yesu atakuwa hajarudi, inamaanisha ya kwamba kanisa la Yesu litaendelea kuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Geukia mtu muulize, je, umeelewa? Muulize vizuri, umeelewa? Muulize tena, umeelewa hiyo? Mwambie Mungu akusaidie. Sema amen. Sasa nataka niingie kwa somo sasa. Leo ni kuweka misingi kumtumikia Mungu kwa bidii. Somo letu linasema kumtumikia Mungu kwa bidii. Baada ya kusoma sifa tano, sasa tunaingia kumtumikia Mungu kwa bidii. Kumtumikia Mungu kwa bidii. Namba 1, ili utumikie Mungu kwa bidii ni lazima umpende. Lazima upende Mungu. Huwezi kutumikia Mungu kama haumpendi. Lazima umpende, upende Mungu kutoka moyoni mwako. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo sasa Utakuwa na sifa za kutumikia Mungu. Umpende Mungu. Mimi nampenda Mungu. Ukipenda Mungu kwa moyo wako, unashika neno lake. Sema amen. Inua mkono, sema nitampenda Mungu. Au hujasema, sema nitampenda Mungu. Haleluya. Utaandika vitabu vifuatavyo. Kitabu cha Mathayo 22:37 mpaka 38. Matthew 22 verse 37 to 38. Na pia utaandika kitabu cha Zaburi 14 mstari wa 2. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Umpende Bwana Mungu wako. Kumpenda Bwana Mungu wako. Umpende Bwana Mungu wako. Umpende. Anasema katika hiyo kitabu cha Mathayo 22:37 to 38, umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kwa moyo wako wote. Umpende kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa mali zako zote. Na hii ndiyo amri iliyo kuu, kumpenda Mungu. Kama unampenda Mungu utamtumikia. Kama unampenda Mungu utatoa, kwa sababu kutoa ni upendo. Yohana 3:16, kwa jinsi Mungu akapenda ulimwengu hata akatoa mwana wake wa pekee. Inamaanisha upendo unaambatana na giving, kutoa. Kutoa sio tu pesa, kutoa muda, kutoa muda wako, kutoa nafasi yako, kutoa mali zako, kutoa mawazo yako, ndiyo inaitwa kupenda. Hakuna kupenda pasipo kutoa. Vile unaona umewahi, umekuja, umependa. Geukia mtu mwambie penda. Mwambie vizuri. Tusikae kama tuko ofisini, tuko nyumbani mwa Mungu. Fanya mkono hivi jameni. Tuko wengi sana na sisikii sauti za Wakenya jameni. Kule Tanzania nikisema watu waseme amen, wanapiganga amen kubwa, kwa sababu neno amen ni kumaanisha iwe hivyo. Sema amen. Sema amen. Asiyesema ana lake jambo. Sema amen. Sema nampenda Mungu. Alafu muulize alafu. Haleluya. Unaposema I love Jesus, ni lazima uonyeshe sababu za kumpenda. Nampenda. Alinifia msalabani, nampenda, namtumikia. Ndio maana kwa jinsi hii Mungu akapenda ulimwengu. Alipopenda alafu akatoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wewe unaoniangalia ukiwa nyumbani, kupenda Mungu ni kumpenda na akili yako. Anasema mpende. Ngoja nirudie hii andiko. Kitabu cha Matthew 22 verse 27 to 28. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Kwa roho yako yote. I love Jesus. Ukisema I love Jesus, hautachelewa church. Hautaambiwa jameni, hautatumiwa message. Wai mapema jameni. Mtu anayependa anajitoa. Mtu anapenda kazi anajitoa kwa hiyo kazi. Mtu anayependa kazi apangiwi kazi. Mtu anayependa kazi akumbushwi. Because anapenda. Mimi napenda. Sema amen. Unapenda. Sema nitapenda. Inua mikono sema, Mungu, naomba upendo wa kukupenda. Nipe moyo Wa ibada. Kuanzia leo naachilia moyo wa ibada kwa kila mmoja wetu. Sema amen mara tatu. Sema napokea moyo wa ibada. Nitampenda Mungu kwa moyo wangu, kwa roho yangu, kwa akili zangu. Nitampenda Mungu. Mpatie Yesu makofi mazuri sana. Tumpende Mungu. Ukipenda Mungu, Bwana asifiwe sana. Ukipenda Mungu, kama wewe una kosi ya kujenga na unasikia tunajenga, unakuja unatoa sasa ile kibawa chako kama sadaka. Unasema mchungaji, mnajenga na mimi nakuja kujenga. Kwa sababu nini? Ni lazima tutafute baraka kwa gharama yoyote. Ukipenda Mungu, ukisikia kuna kazi za huduma, unajitolea. Sio unajitolea huku ukisema mimi ni mpaka nipewe pesa au nilipwe ndio nitumike. Hapana. Bwana asifiwe sana. Pesa tunaenda kuzitafuta wapi? Sokoni. Pesa tutaenda sokoni kutafuta. Pesa tutaenda huku barabarani kuuza malimali kutafuta. Pesa tutaenda kwa kampuni kutafuta. Ila in the church tumekuja kutumikia Mungu na vipawa vyetu. Sisi tumeumbwa na mfano wa Mungu, tuna pumzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Inua mkono, sema kuanzia leo sitalazimishwa kupenda. Nitapenda Mungu kwa moyo wangu wote, kwa akili zangu zote, kuanzia sasa. Mpatie Yesu makofi mazuri sana wale wanaompenda Mungu. Kitabu cha Zaburi, Psalms 14 verse 2 anasema, toka mbinguni Bwana anawashungulia wanadamu, aone kama yupo mtu mwenye akili anaye amtafutaye Mungu. Anasema hivi, niangalie sasa. Kutoka mbinguni Mungu anashungulia. Haleluya. Geukia mtu mwambie Mungu anashungulianga. Haleluya. Mungu anafanya nini? Anashungulia duniani aone kama kuna mtu mwenye akili. Mungu atembei na watu mbumbumbu. Mungu anahitaji watu wenye akili. Wangapi una akili? Unajua akili inaweza kurogwa. Paulo anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliye waroga? Halo. Kwa hivyo mchawi anaweza kuroga nini? Akili. Akili ya mtu inaweza rogwa. Unaniangalia pale nyumbani, unaweza kurogwa akili. Na ndio maana Mungu hafanyi na watu ambao hawana akili. Kuna vitu haviko mbinguni. Halo. Kwa sababu nitaanza kugawa pesa ya biashara kwa watu ambao watakuwa waaminifu. Wale ambao hawana kazi nitawasaidia kufanya kazi. Kwanza nitakupatia akili. Kwa sababu nikikupatia 10K au 1K, kama una akili utakula mayai na sausage na chips na kuku. Haleluya, na mukimo. Kwa sababu una akili ya kula. Unajua kuna watu wana akili ya kula mpaka wakienda kanisani wanabeba maandazi kwa pochi. Akikaakaa anamenya, anaweka mdomoni. Unaona ni kama yuko rohoni, kumbe anakula mandazi. Huyo ana akili ya kula. Halo? Halo? Akili ya nini? Kuna watu wana akili ya kukaa, hawatafuti kazi, wana akili ya kutegemea watu wengine. Ibada ikiisha aombe nauli, ibada ikiisha hata sadaka zikiitishwa hana, kwa sababu wiki nzima hana akili ya kufanya kazi. Ni akili ya kuletewa. Hapana, kuwa na akili ya kuzalisha mali. Na pesa asipatikani kanisani. Kanisani unapewa neno la Mungu, alafu unaenda sokoni kufanya biashara. Inua mkono, sema nakomboa akili yangu. Sema nitamtumikia Mungu kwa akili. Sema e Mungu, nipe akili Ya kutumika. Na achilia akili ya kila mmoja. Wanaopiga makofi wapokee akili. Pokea akili. Pokea akili. Kama una simu na una mahali pa kuandika, andika kwa simu huyo mstari. Tumesoma mstari gani? Psalms 14 verse 2. Anasemaje? Kutoka mbinguni. Tusome wote, tusome wote. Wanafunzi wa chuo cha wana wa manabii. Tunasoma wote, sawa? Tunasoma wote, sawa? Haya, na ukiri kwa nguvu. Usiseme moyoni, useme itoke. Nataka itoke. Na useme kwa sauti yako yote. Kama una akili. Kama una akili, inua mkono wako moja juu hivi. Sema, toka mbinguni Bwana Mungu anawashungulia wanadamu ili aone kama yuko mtu mwenye akili ya kumtafuta Mungu. Mungu anafanya nini? Nini maana ya kushungulia? Kuangalia. Kushungulia ni kama unashungulia kitu fulani. Wakati nilikuwa mdogo tulikuwa na tabia shuleni ya kushungulia. Yaani vijana wa kiume tunashungulia wadada. Unaona mtu ni kama ameangusha kalamu lakini anataka kushungulia. Sijui hizo zilikuwa akili za kipepo. Za kushungulia. Naongelea habari ya kufanya nini? Kushungulia. Aya, ati Mungu anafanyanga nini? Anashungulia. Na anashungulia akina nani? Aone kama kuna mtu mwenye nini? Akili ya kumtafuta. Wangapi wako tayari kutafuta Mungu kuanzia sasa? Sema kuanzia leo, Mungu akishungulia ataniona nina akili ya kutumika. Kwa hivyo kuna vitu vingine haviko mbinguni, lazima uwe na akili ya kuvipata. Pesa ya Kenya haiko mbinguni, pesa ya Tanzania haiko mbinguni, pesa ya dola haiko mbinguni. Hiyo pesa iko hapa duniani. Unataka kuwa na akili ya kuitengeneza pesa, akili ya biashara, akili ya kutumikia Mungu. Mungu hataki kutumikiwa na watu ambao hawana akili. Shika kichwa chako, sema kuanzia leo napokea akili mpya. Au hujasema, sema kuanzia leo napokea akili mpya. Shika kichwa kabisa, sema kuanzia leo. Gonga gonga hivi, sema kuanzia leo napokea akili ya kutumikia Mungu. Napokea akili ya kazi, ya biashara, ya maendeleo. Kuanzia leo napokea akili iliyochukuliwa na mashetani, nairejesha, nairejesha. Sema amen mara tatu. Kuanzia sasa wewe una akili. Salimia mtu mwambie wewe una akili. Kuanzia sasa umepewa akili. Mwambie acha kumuogopa, mwambie kuanzia leo chukua akili ya pesa, akili ya kujenga, akili ya kutumikia Mungu, akili ya kuabudu, akili ya kuja mafundisho. Yale mashetani yaliyofunga akili zako kuanzia leo yameondolewa. Kanyanga chini, sema amen, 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 amen. Wanaoshangilia wapokee akili hapa. Mungu afanyi kazi na watu wana akili. Kwa sababu kuna wakati utamuita Mungu njoo, alafu mzee wa siku asitokee. Ni hapo utumie akili yako, kwa sababu amekupatia akili. Mungu amekupatia akili. Kuna vitu vingine hautakiwi kuomba, ni akili. Kwa mfano kuvaa nguo. Jamani, kuvaa nguo unahitaji tu akili, mimi nivae nguo. Hautaita Mungu katika jina la Yesu, Yesu njoo nivalishe nguo, utatembea usi. Katika jina la Yesu nataka kula. Mungu hawezi kukupatia kijiko na kulisha, ni akili kuonyesha chakula ndio hiki na pika. Katika jina la Yesu viti viwe safi. Nakuambia msipopanguza mtakalia vumbi.
Geukia mtu mwambie wewe uwe na akili wewe. Usimuogope, mwangalie jicho. Mwambie uwe na akili. Akili ni nini? Unakuta viti havijapangwa, unafanya nini? Unafanya nini? Acha kujifanya. Unafanya nini? Unaona wageni wanaingia kanisani, unafanya nini? Sio kukaa hivi, watajua wenyewe. Mtu anakuuliza toilet iko wapi? Unafanya nini? Unamuonyesha akili. Akili yako ifanye kazi. Uwe na akili. Sema amen. Akili ndio inaamua ni hii biashara niifanye wapi. Kama unakaanga miogo, ujue ni kabila gani linapenda kula nini miogo. Kama unaimba nyimbo za Kikamba, ni lazima ujue nyimbo hizo, akili yako ikuonyeshe Wakamba wako wapi, kaimbe hapo. Kwa sababu Wajaruo hawataelewa Kikamba, hawataelewa Kiembu, hawataelewa Kikuyu. Kwa hivyo ukirekodi album, usirekodi zote Kikisii, kwa sababu utaenda Tanzania na hakuna Kikisii. Kwa hivyo usio rekodi ya mtu ana akili ni nyimbo zote za Kiruga, maana yake wewe ni mwimbaji wa village, mwimbaji wa kijiji. Changanya mpaka Kiingereza ili ukiitwa Canada upige song ya Kiingereza huko. Sema akili. Haleluya. Niendelee. Ninakufungua. Unaenda kwa biashara, unauza nguo za watoto, unajiuliza akili yako, hivi mtaa watu wanazaa? Kwa sababu kama mtaa umejaa vijana na wajaoa na hawajaolewa, utauzia nani na nepi? Katafuta wa mama mahali wanazaa saa. Unaona vitoto vidogo vidogo. Sema akili. Akili ni mali. Geukia mtu mwambie akili ni mali. Ili uwe na mali unahitaji nini? Na wauliza, ili uwe na mali unahitaji nini? Unahitaji akili. Na sasa Mungu anafanya nini? Anashungulia aone kama kuna mtu ana akili duniani ambaye anamtafuta. Sisi kanisa hili ni la watu wenye akili zao. Na kama tuna akili tutakuwa na mali zetu. Kama tuna akili tutatumikia Mungu. Kama tuna akili tutafanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo Mungu anahitaji tuwe na akili. Anahitaji kanisa ambalo lina watu wana akili. Inua mikono, sema kuanzia leo nimeelewa na nitakuwa na akili kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amen mara tatu. Amen, amen, amen. Ya Sherry B Center, hapo ndio tumepata. Ilikuwa ni club, lakini kuanzia sasa sio club tena, mbali imekuwa chuo cha wana wa manabii. Kutoka hapa nitaandaa watumishi wataenda dunia nzima. Wengine wataenda Tanzania, wengine wataenda Kenya, wengine Uganda, wengine Zambia. Na cheti nitakupatia kitakuruhusu kuingia dunia nzima ukizingatia mimi ni balozi, ambassador of peace, ambao nimeteuliwa na chuo kikuu cha Marekani kuiwakilisha Kenya duniani. Kwa hivyo nitakipiga muhuri wa ambassador wherever utaenda. Hata ukienda kuomba visa, ukionyesha hiyo cheti unapewa. Sema amen. Sema amen. Wangapi wako tayari kumtumikia Mungu? Tumikia Mungu na utaheshimika. Kuanzia sasa utaheshimiwa. Kama uko nyumbani, chukua sadaka yako, tuma kwa hizo namba. Na kama uko hapa, inua sadaka yako juu tuombe. Sema, e Mungu Baba, asante kwa sadaka yangu. Naomba uibariki na uniinue kwa jina la Yesu. Sema amen, amen, amen.